Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 14. Zaburi 12. Tegemea maneno ya Mungu. Wazo kuu. Maneno ya binadamu hayategemeki, lakini maneno ya Mungu yanaaminika kabisa. Mstari wa kutafakari. Maneno ya Bwana ni safi, kama fedha iliyosafishwa katika tanuri, iliyosafishwa mara saba. Zaburi 12 mstari wa 6. Katika kitabu cha Zaburi 12 mstari wa kwanza hadi 8 unasema hivi: Bwana, tusaidie, kwa kuwa wacha Mungu wametoweka, waaminifu wametoweka miongoni mwa wanadamu. Kila mmoja humwambia jirani yake uongo, midomo yao ya hila huzungumza kwa udanganyifu. Bwana na akatilie mbali midomo yetu ya hila na kila ulimi uliojaa majivuno, ule unaosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo ni mali yetu, Bwana wetu ni nani? Kwa sababu ya uonevu wa wanyonge na kulia kwa uchungu kwa wahitaji, nitainuka sasa, asema Bwana, nitawalinda kutokana na wale wenye nia mbaya juu yao. Maneno ya Bwana ni safi, kama fedha iliyosafishwa katika tanuru, iliyosafishwa mara saba. E Bwana, utatuweka salama na kutulinda na kizazi hiki milele. Watu waovu huenda wakiringa kila mahali, wakati ambapo yule aliye mbaya sana ndiye anayeheshimiwa miongoni mwa watu. Unajua kwamba maneno yetu ni muhimu sana? Katika Yakobo 3 mstari wa 6 hadi 8 tuambiwa kuwa ulimi zetu ni kama moto na umejaa maovu chungu nzima. Tena hakuna mtu aliyefaulu kuufuga ulimi. Ulimi ni kitu kiovu, hakitawaliki na kimejaa sumu inayoua. Na hisi sisi sote tutakubaliana kwamba tumebarikiwa na ulimi za watu na vile vile tumelaaniwa na kudanganywa nazo. Maneno mengi yanatumika kwa kusudi mbaya. Maneno ya hasira huwa yanasemwa kumuumiza mwingine na kumdharau. Maneno ya sengenya husemwa kuiharibu sifa ya mtu mwingine. Maneno ya uongo yanadanganya watu wengine wakivunja imani. Hata maneno ya mzaha yana uwezo wa kumuumiza mwingine. Lakini kama tulivyosikia kutoka katika Yakobo, binadamu hawawezi kutawala ulimi zao vizuri. Siku hizi hatuwezi kuwaamini wengi katika jamii yetu. Viongozi wengi husema uongo, hugombana pamoja na husema maneno ya kudharau wafuasi. Pia katika makanisa yetu kuna viongozi wanaosema uongo wakidanganya wafuasi wao. Hata katika familia zetu watu husema maneno ya kuumizana. Tufanyeje? Tuende wapi tunapoteswa na kusumbuliwa na maneno ya wengine? Mimi nimewahi kuumizwa mara nyingi na maneno ya wengine. Bila shaka wewe umeshaumizwa sana pia na maneno ya watu wengine.
Lakini hivyo hivyo mimi nimewahi kuwaumiza wengine na maneno yangu, na wewe pia umefanya hivyo. Biblia yasemaje juu ya maneno ya binadamu? Kwenye mstari wa 1 hadi 4 wa Zaburi 12 tumesikia kuwa wacha Mungu wametoweka. Yaani katika muda wake yule mwandishi alitambua kwamba watu wengi mno walitumia midomo yao kwa kusudi baya. Kila mtu alisema uongo kwa kuyatumia maneno ya kudanganya. Pia walitumia midomo yao kwa kujivunia badala ya kuwabariki wengine. Watu wanaofanya hivyo hawahesabiwi kuwa watu wa Mungu. Kwa hiyo, kundi moja la maneno ni lile la maneno mabaya yote. Watu walio kwenye kundi hili huwaza kwamba midomo yao ni mali yao kutumiwa kama wanavyotaka. Hao husahau kuwa midomo yao yaliumbwa na Mungu na ni mali yake. Lakini kuna kundi la pili la maneno, yaani lile la neno la Mungu. Katika mstari wa 5 Mungu anaanza kusema maneno yake. Maneno yake tofauti kabisa na yale mengine ya binadamu wasiomcha. Neno la Mungu linasemwa kwa hali iliyo safi. Maneno yake hayana uongo au mizaha. Maneno yake ni kweli na ya kufundisha watu. Maneno yake yanalinda. Chunguza maisha yako. Je, wewe ni mcha Mungu anayesikiliza maneno ya Mungu au wewe ni mtu anayetumia ulimi wako vibaya mara kwa mara? Yohana alimtambulisha Yesu kuwa neno la Mungu. Yaani, Yesu ni mwakilishi kimwili wa neno la Mungu. Lakini vile vile Yesu ni neno la Mungu kimilele. Yesu mwana wa utata wa Mungu alitoka mbinguni kutupa binadamu maneno yote aliyopewa na Mungu Baba. Na maneno hayo yote ni ya kweli kwa kuwa neno la Mungu ni kweli. Maana yake Yesu anaaminika anaposema lolote. Unaweza kumwamini kabisa. Kwa hiyo, sisi tukiwa ndani yake, maneno yetu yatabariki wenzetu kila wakati. Maneno yetu yatawajenga watu wengine. Maneno yetu yatasema kweli kila wakati. Maneno yetu peke yake yanaweza kuharibu. Ndio maana ni lazima tuwepo ndani ya yule ambaye husema maneno yafahayo kila wakati, yaani Yesu. Pengine hatuwezi kudhibiti maneno ambayo wengine wanasema, lakini katika Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu wake tunaweza kudhibiti ulimi wetu. Kwa hiyo mpendwa, umtegemee Yesu hukuwezesha kuiga mfano wake na ujifundishe kuuzuia ulimi wako. Usinene mabaya, tumia mdomo wako kwa kusudi la kuendeleza amani. Leo unapofanya shughuli zako, kumbuka wazo kuu la Zaburi 12. Maneno ya binadamu hayategemeki, lakini maneno ya Mungu yanaaminika kabisa. Umsikilize leo, umuige leo na ubarikiwe. Maombi ya leo. Mungu wa neno sahihi, tunaomba leo utusaidie katika matumizi yetu ya maneno yetu. Tusaidie kuiga mfano wa mwanao Yesu na jinsi yeye alivyotumia maneno yake kwa usalama wa binadamu. Tulisikilize neno lako na kulitii ili sisi tuweze kukubariki wewe katika kusema kwetu na katika kuwajenga binadamu wenzetu. Asante kwa mfano halisi tulionao katika Yesu Kristo, na tunaomba haya kwa jina lako. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.